Wito kwa wanachama wa Muungano wa Afrika AU kushirikiana kikamilifu ili kukabiliana na vikwazo vya kisiasa na kitaalam vinavyolemaza ukuaji wa mataifa ya AU. Hata hivyo, Rais Ruto aliangazia mikakati inayowekwa kwa mabadiliko ya AU ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa Mahakama ya Afrika.
Katika kongamano la Muungano wa Afrika AU lililofanyika Naivasha, Rais William Ruto aliwapendekezea wanachama wa AU wakiongozwa na mwenyekiti Profesa Moussa Faki Mahamat kushirikiana kwa umoja kuweka mikakati mbalimbali iliyojumuisha kutengwa kwa fedha za kuendeleza maendeleo ya AU, kuanzishwa kwa mahakama ya Afrika kushughulikia kesi za wanachama na marekebisho ya bunge la Afrika kuhakiki kuwa bunge imetekeleza majukumu yake ipasavyo.
Building Africa Union institutions, including financial institutions, including other institutions, will help us unlock this potential. And therefore, let's work together in recognizing the importance, urgency, and the weight of expectations and the transformational implications of the work of reforming the institutions of the Africa Union.
Kwa mujibu wa Profesa Moussa Faki, vizuizi vya wabunge wa nchi, migogoro kati ya tume ya AU na uwakilishi wa kamati ya bunge na kutowekwa kwa mijadala kuhusu mchakato huo ni mojawapo ya changamoto zinazoikumba AU kwa kiasi kikubwa, akiwa na matumaini ya kujiunga na kumpa Rais Ruto msaada wa karibu ili kuhakikisha kuwa muungano wa AU unasonga mbele.
Mr. President, I would like to request you that if you could instruct the Permanent Representatives Committee, that is, the documents that have been sent to them already since October 2023, that they settle down to work and then analyze these documents that they work so that we can conclude the reform of our organization. Thank you very much.
Hata hivyo, Rais Ruto atakuwa akiwasilisha nyaraka kwa wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika kuhusiana na mchakato wa maendelezi ya AU, akitarajiwa pia kuwepo kwenye mkutano wa kilele wa uratibu utakaofanyika jijini Accra kule Ghana tarehe 21 Julai mwaka huu. Brian Ouma, Runinga ya KU.